Okay, mambo vipi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Bin Carson, natumaini usalama na kupenda wewe unaendelea kufuatilia stori zangu. Naitwa MC Benjakuse, ni MC Chipkizi kutoka Ndanda Boys, lakini nipo kwa udhamini wa Musti pamoja na Dan Craze Ahmad, ndio mtaalamu ambaye ananipa mastori na nini. Kama nilivyokuwa nimekujuza kwamba na story nyingi na story nyingi sana, na of course nataka jaribu kushare na mimi ujifunze mengi, au sio? Leo nipo na story ya Elizabeth. Utapata kumjua Elizabeth ni nani, Elizabeth alifanya nini, Elizabeth alikuwa ni mtoto wa nani? Ninao marhaba, karibu sana. Ukumbuke hii ni simulizi ya kupapasa moyo, simulizi ya kujifunza, simulizi ya kuelimisha. Mpenzi mtazamaji, nikujuze tu kwamba simulizi hizi zinalenga we kijana kujifunza maisha yanaendaje. Karibu sana. Na leo nipo na stori nzuri ya mdada mzuri anaitwa Elizabeth. Elizabeth alikuwa na baba na mama. Elizabeth aliishi Dar es Salaam katika mtaa ule wa Buguruni. Elizabeth katika maisha yake alikuwa anapenda sana kuimba. Kama unavyojua watoto wa kike wana ndoto za kuwa kama Nandy, kama Zuchu. Basi Elizabeth alikuwa na ndoto hizo. Mpenzi mtazamaji, siku moja Elizabeth alitoka nyumbani kwao na kwenda kutembea tembea Kariakoo. Alikuwa na simu yake kubwa. Ndipo vibaka walipotokea huko na huko na kuipokonya simu yake. Vibaka wale walikimbia na simu ya Elizabeth. Elizabeth alipiga kelele Kariakoo. Kama unavyojua msongamano wa watu, watu hawakutaka kumsikiliza maana kila mtu alikuwa yupo bize na mambo yake. Elizabeth alilia kwa uchungu na kukosa msaada. Simu yake ndiyo iliyokuwa ikimsaidia kufanya mambo yake ya kazi yake, au sio? Sasa Elizabeth akiwa analia, akatokea kaka mzuri anaitwa Devi. Devi alipotokea akamuuliza, "Hey dada, samahani, unalilia nini?" Elizabeth alijibu kwa uchungu, kwa kihuzunika, "Kibaka kanibebea simu yangu." Devi akasema, "Usiogope, nifuate." Elizabeth akaongozana na Devi. Elizabeth kwa moyo wake ulipokuwa ukifikiri, Elizabeth alifikiri labda Devi anampeleka kituo cha polisi wakatoe taarifa. Kumbe sio hivyo. Devi alimpeleka katika duka kubwa la simu. Ama kweli wanasema moyo wa mtu ni kichaka, mpenzi msikilizaji. Ndipo Elizabeth alifurahi. Devi akamwambia, "Chagua simu." Elizabeth alichagua simu kubwa na nzuri. Haha. Elizabeth akamuuliza Devi, "Devi, umenunulia simu ya nini?" Akasema, "Nimeona nikusaidie simu yako kwa maana huenda ilikuwa inakusaidia mambo yake." Elizabeth alifurahi kweli kweli. Elizabeth alitabasamu. Elizabeth kwa akili zake finyu akajua tayari nishapata bebe mie, tayari nishapata mchumba wa moyo. Maskini wa Mungu, kumbe Devi alikuwa hana hilo wazo. Walitoka dukani na kurudi. Devi alimwambia, "Hey Elizabeth, mimi naondoka, siwezi nikawa maeneo haya, narudi nyumbani." Elizabeth alishukuru, alipiga magoti kwa kushukuru. Kama unavyojua Elizabeth alikuwa ni mtoto wa Kiee, sawa, wanaheshima sana wae. Piga magoti ya kutosha kweli kweli. Naam. Basi Elizabeth aliporudi nyumbani, Elizabeth alikaa sebuleni na kupata kinywaji baridi, soda Pepsi. Haha. Elizabeth akamwita mamake, akamwambia, "Mama, yaliyonikuta nilipokuwa Kariakoo, niliibiwa simu yangu, lakini alikuwepo dada aliyepita mbele yangu, lakini hakuweza kunisaidia, lakini alikuja kaka mmoja anaitwa Devi. Mama, Devi ndiye kaninunulia simu hii hapa ambayo naendelea kuitumia." Mamake Elizabeth alifurahi kweli kweli, akamwambia, "Basi mwite hata huyo Devi awe anakuja kutembelea hata nyumbani, maana huyo ndio rafiki wa kweli." Naam, Mama Elizabeth akamwambia Eliza, "Umshukuru sana, waambie hata sisi wazazi wako tunamshukuru sana." Elizabeth akampigia simu Devi, akamwambia, "Devi, wazazi wangu wanashukuru sana na wanakukaribisha nyumbani." Sawa. Devi siku ya kwanza akaenda nyumbani kwa kina Elizabeth. Ndipo alipoenda Alipokelewa kwa shangwe kubwa kweli kweli. Basi ndipo urafiki wa Elizabeth na Devi ulipoanzia. Devi alikuwa na studio yake Mbezi. Ndipo Elizabeth baada ya kujua Devi ana studio, Elizabeth na ndoto zake za udogo za kuimba, akaona kama ndoto yake ndo inatimia. Ndipo akawa na mazoea ya kwenda nyumbani kwa kina Devi, akiwa akienda naingia studio kwa Devi, wanajifunza kuimba. Elizabeth alizani labda atakuwa mchumba, lakini kumbe hamna. Nikujuze tu mpenzi mtazamaji kwamba wanasema jambo usilolijua ni kama usiku wa giza. Haha, nikwambie kitu, Elizabeth alizani kwamba Devi labda ndo atamposa, labda Devi ndio atakuwa mume mtarajiwa. Naam, kumbe si hivyo. Nikujuze tu kwamba Devi alipokuwa chuo alipata mchumba wake mzuri, alikuwa akiitwa Sabrina. Sabrina alikuwa ni mtoto wa Kimakonde. Sabrina alisoma Norway, na wakati huo Devi yupo Dar es Salaam, Sabrina alikuwa yupo Norway. Sawa. Devi alikuwa akijua kwamba mimi mchumba wangu ni Sabrina na ndiye nitakayemuoa, lakini Elizabeth alizani kwamba labda Devi atakuja kumuoa. Unajua kilitokea nini? Hii hapa inaitwa Ben Carson. Endelea kufuatilia story mpenzi, na kujuza, nitakwambia nini kilitokea. Siku moja Devi akawa akipiga story alikuwa akipiga story na Elizabeth. Devi akamwambia Elizabeth, na kitambo kidogo sana sasa nataka nioe, maana naona muda wa kuoa umenifikia. Elizabeth alifurahi sana, akasema hey, kweli kweli itakuwa vizuri. Elizabeth aliongea akifurahi, akizani labda ndo yeye, kumbe si yeye. Wanasema uzaniaye ndiye, kumbe si yeye. Na marhaba, Elizabeth alifurahi. Wanasema mtu mwenye akili akizitumia akili zake vibaya anaweza kuwa chizi fresh, sawa. Elizabeth pasipo kujua, pasipo kufunguka, alirudi nyumbani akiwa na furaha kweli. Akamwambia baba yake na mama yake, mama, ni kitambo kifupi sana, kuna mtu atakuja kuleta hapa barua ya posa, mimi nataka sasa niolewe. Mamake alifurahi, na mamake moja kwa moja alimuuliza, anayekuoa ni Devi? Elizabeth alisema ndiyo, lakini kumbe walikuwa hawajajua moyo wa Devi. Walifurahi sana wazazi wake, wakamwambia Elizabeth ni jambo la heri. Sasa bwana, kumbe Devi hana hata mahusiano na Elizabeth. Alikuwa na mchumba wake anaita Sabrina, mtoto wa Norway, mtoto wa Kimakonde. Naye Devi aliporudi nyumbani akamwambia wazazi wake, mama, mimi nataka nioe. Wazazi wa Devi naye wakamuuliza, unamuoa Elizabeth? Haha. Devi akasema hapana mama, mimi na mchumba wangu yupo Norway, ni Mmakonde wa Mtwara, anaitwa Sabrina, huyo ndiye nitakayemuoa, maana nimeona huyo ndio ninayeendana naye. Mamake na babake walishangaa, sio Elizabeth? Devi akasema sio Elizabeth. Elizabeth alikuwa ni rafiki yangu kama dada yangu ninayemheshimu sana. Sawa eh? Kumbe na wazazi wa Devi walikuwa washajua kwamba Elizabeth basi anaweza kuwa ndo mke wa Devi, na kumbe Devi si hivyo. Okay, nikujuze tu, inaitwa Ben Carson. Sasa nitakujuza nini kilitokea baada ya hapo. Okay, sawa. Baada ya Devi kuambia wazazi wake, ndipo Devi alipompigia mchumba wake Sabrina kule Norway, akamwambia Sabrina, mimi sasa nataka nikoe. Sabrina alifungasha kutoka Norway kurudi Dar es Salaam. Elizabeth alikuwa akisubiria huenda Devi ataleta barua ya posa. Akakuta kitambo kirefu. Siku moja Elizabeth akampigia Devi akamwambia, alo Devi, vipi? Mbona ulisema unataka kuoa na sioni, naona mambo kimya. Kumbe asilolijua kwamba Devi alikuwa tayari ashaandika barua ya kumwoa Sabrina kwa wazazi wake na tayari alikuwa ashatoa posa na mali. Devi alifunguka akamwambia Elizabeth, hey Elizabeth, sorry, nimeshakwisha kuoa, nimeshalipa mali na wakati huu nipo katika process za harusi. Sawa eh? Elizabeth hakuamini, akasema please, basi naomba tuonane.
Elizabeth alitoka kwao Buguruni na Devi akatoka kwao Mbezi, wakakutana mtaa wa Kinondoni katika gesti moja ya tulivu sana. Ndipo Devi akamwambia Elizabeth wazi kwamba Elizabeth, mimi nimeshalipa barua, nimeshalipa mahari na nimeshaandika barua ya kumwoa Sabrina. Tayari Sabrina sasa ni mke wangu na saizi tupo katika process ya harusi. Elizabeth alijibu kwa madaha, lakini kumbe moyoni limemchoma, limempapasa, limemtekenya. Haha, ama kweli moyo wa mtu ni kichaka. Okay, baada ya hapo basi kila mmoja aliamua kurudi kwao. Devi alirudi Mbezi na Elizabeth akarudi Buguruni. Elizabeth baada ya kuambiwa taarifa hiyo, maana yeye alizaliwa, yeye alizani yeye ndo anaolewa, sawa? Alirudi tumbo tayari limeshakwisha kufungua, tumbo linamsumbua, tumbo la muharu, ajali kweli kweli. Akiwa anarudi nyumbani kwao, hali ikawa mbaya, malaria ya ghafla. Unajua si unajua umeahidiwa kuolewa, alafu unakuta mambo yanakuwa si mambo tena, mbaya zaidi. Elizabeth alikuwa ashaambia wazazi wake, kumbe si hivyo. Aliporudi nyumbani, Elizabeth alirudi moja kwa moja kaingia chumbani kulala. Mamake alishangaa sana, Elizabeth sio hivyo. Elizabeth akirudi huwa na tabasamu, tunakula pamoja na tunafurahi, lakini Elizabeth alirudi moja kwa moja na kwenda kulala nyumbani. Elizabeth alipoulizwa na mamake, mwanangu Elizabeth, mbona sikuoni ukiwa katika furaha? Elizabeth alijibu, mama, ninaumwa sana. Mamake akachukua gari na kumpeleka hospitali. Elizabeth alilazwa siku 3 na kutundikiwa drip. Unajua pressure imepanda eh? Ndoa bwana ina vituko sana, hatari kweli kweli. Elizabeth alilazwa siku 3. Siku ya tatu ilikuwa ni siku ya Jumatano. Devi alitoka kwao na kwenda nyumbani kwa kina Elizabeth pasipo kujua kwamba Elizabeth anaumwa. Devi alienda na kadi ya harusi, sawa eh? Alipoenda akamkuta mamake. Devi alipofika kwa mamake Elizabeth eh? Alipofika pale Devi aliambiwa, we Devi, sitaki hata nikuone hapa, sitaki nikuone. Devi alisema, mama samani, mimi sijajua, mimi nilikuwa nimekuja kuleta kadi ya harusi, maana ninafunga kwa, nikaona nimletee rafiki yangu Elizabeth kutokana na sijamuona kitambo. Kumbe asilolijua Devi, Elizabeth alimwambia mamake kwamba mama, nilikuambia kwamba Devi ananioa na kumbe hanioi, si mimi mama, mimi naona moyo unaniuma na ndio maana ninaumwa. Hivyo mamake Elizabeth alikuwa na hasira na Devi, na ndio maana Devi alipofika na kadi ya harusi alifukuzwa. Ni kama alikuwa anaongeza chumvi kwenye kidonda. Mpenzi mtazamaji, inaitwa Ben Carson the Story. Okay? Sasa unajua nini kilitokea baada ya Devi kwenda na kadi nyumbani kwa akina Elizabeth? Nitakujuza